Anasema hatishwi na kuondolewa kwa walinzi wake wa kiwango cha GSU na kubadilishwa na wale wa polisi wa utawala. Na kama anavyotuarifu Willy Dennis Njiru, Ruto anasema hata mabawabu wanaweza kumlinda.
Ruto amezungumza hii leo katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Agustino, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru.
Ajili ya parokia yetu ya Mtakatifu.
Ruto akisema hastushwi na kuondolewa kwa maafisa wa kitengo cha GSU kama walinzi wake. Kwa kile kilichoonekana kuwa kejeli, akaweka wazi hata bawabu kwa ulinzi wake pia sawa.
Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. Wale GSU kama kazi imepatikana ambayo wanaweza kwenda kutumika ili Wakenya wengine wapate usalama, wale wanasumbuliwa na cattle rustlers, wale wanasumbuliwa na wahalifu, hawa ma GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani. There is no problem.
Vilevile akisema hastushwi na siasa zilizo na msukumo wake kujiondoa serikalini, kwani waliyemtoa kitini ni wananchi na kujiondoa kwake kutaleta fedheha kwa wapiga kura.
When I chose to be a leader in Kenya, I knew I was going to confront problems and I knew I was going to be confronted by problems. And quitting and running away will be cowardice on large scale, and it will be betrayal of the millions of citizens who woke up early to vote for me and the president if I ever run away from challenges.
Ruto akikariri msimamo wa rais mstaafu marehemu Daniel Moi na kauli mbiu ya fuata nyayo na kusisitiza kuwa jitihada za kuendeleza amani iliasisiwa kwenye uga wa Furaha mjini Nakuru zaidi ya muongo sasa zi mstari wa mbele kwenye azma yake ya uongozi.
Hata wakati rais anaenda kustaafu mwaka ujao, hiyo foundation ya siasa ya amani, siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kupanga mambo ya maendeleo, hiyo siasa itaenda mbele. And I want to guarantee that we were the architects of the new foundation of peaceful politics in our nation, politics focused on an agenda and on a program.
Walinzi hao waliondolewa wiki hii na kubadilishwa na wale wa kitengo cha polisi wa utawala.
Dhabihu hizi tunazokutolea.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Oh, Bwana.